Mama Shein amesema kuwa serikali kutokana na kujali wananchi wake hivi sasa imeamua kutoa elimu bure kwa ngazi ya msingi na sekondari, jambo ambalo limefanywa kwa makusudi ili kuhakikisha kila Mzanzibari anapata elimu. Kutokana na hali hiyo, Mama Shein amesema ni vyema kwa Wazanzibari hasa wazazi kuhakikisha wanatumia fursa hiyo kwa kusimamia elimu ya watoto wao, ikiwa ni hatua itakayowawezesha kuitikia wito wa serikali unaowataka kila mtoto aliyetimiza umri anapatiwa elimu.
Ujenzi wa skuli hii yenye muonekano wa kupendeza sana ni kielelezo cha jitihada ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein katika kuimarisha sekta ya elimu. Kutokana na umuhimu wa elimu kwa maendeleo na ustawi wa jamii yetu, Mheshimiwa Rais alifanya uamuzi wa kuondoa michango kwa wazee kwa ajili ya watoto wetu wanaosoma skuli za msingi. Vile vile serikali yetu imeamua kulipa gharama za mitihani kwa wanafunzi wa kidato cha pili, cha nne na cha sita. Hatua zote hizo zina lengo za kutuondolea mzigo sisi wazazi kwa kugharamia elimu na dhamira ile ile ya muasisi wa mapinduzi yetu marehemu Mzee Abeid Amani Karume aliyeitoa tarehe 23 Septemba 1964 ya kutangaza elimu bure.
Mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mama Asha Suleiman Idi, amewataka wanafunzi hao kuhakikisha wanasoma kwa bidii na kuacha kuingia katika mivutano ya kisiasa, kwani hivi sasa imeonekana kwa asilimia kubwa kuichafua sekta ya elimu.
Na hiyo siasa, naibu waziri, mpaka vyuo vikuu imo. Wakimjua mtoto wa CCM wanampa disco, wanampa disco, kisa kwa sababu mtoto wa Chama cha Mapinduzi. Hawajui wao wamekuwa walimu wa chuo kikuu kwa sababu ya mapinduzi ya Afro Shirazi, na wao wamesomeshwa na Afro Shirazi.
Amesema baya zaidi, walimu hao wamekuwa wakitumia nafasi zao vibaya kwa kuwafelisha wanafunzi wanaowaona hawakubaliani na misimamo yao, jambo ambalo ni hatari kwa mustakabali wa sekta ya elimu hapa Zanzibar. Kutokana na hali hiyo, Mama Asha ameutaka uongozi wa Wizara ya Elimu kuiona hali hiyo na kuhakikisha wanapiga vita vitendo hivyo ili kuona kila mwenye haki ya kupata elimu anatumia fursa hiyo kama ilivyokusudiwa na Mzee Abeid Amani Karume. Mapema, naibu waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mmanga Mjengo Mjawiri amesema ni kweli kumekuwa na hali hiyo na tayari Wizara ya Elimu inakusudia kutoa adhabu kwa wahusika wote baada ya kubaini kuwapo kwa kasoro kadhaa ndani ya sekta hiyo, likiwemo suala la siasa katika skuli.
Na tumewaambia wazi wazi kwamba mwalimu ambaye hatoheshimu msingi huu wa kazi yake, hatua za kinidhamu na za kisheria zitachukuliwa.
Naye mwalimu mkuu wa skuli ya Mohamed Juma Pindua amesema tangu waingie katika kituo hicho wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la uhaba wa huduma ya maji safi na salama, na wameiomba serikali kuliangalia suala hilo. Hata hivyo, ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada ilizozifanya za kuhakikisha inajenga kituo hicho ambacho hivi sasa kimechangia kwa kiasi kikubwa kuinua sekta ya elimu kisiwani Pemba. Mama Shein alikabidhi vifaa mbalimbali katika skuli hiyo ya Mohamed Juma Pindua kwa ajili ya kusaidia katika skuli hiyo. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.